Yupo Mungu, yuko Bwana anatenda pamoja na changamoto ulio nayo. Yuko Mungu anafanya ukiachia moyo wako asubuhi ya leo. Oh, unastahili Bwana, wewe unatosha Bwana, tunakubariki mfalme wa ajabu. Kutana nasi Bwana asubuhi ya leo, kutana na mioyo yetu mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda Yesu, tunakupenda Mfalme. Wewe uketie mahali pa juu sana. Seme nini Bwana? Yes. Bwana wa majeshi.
Mambo ya Nyakati wa Pili, Mwalimu Amani, sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14. Ndio tumeshaanza hivyo, naomba andike maandiko. Tunao maandiko mengi au tutakuwa na mjadala na kila mtu atashirikisha. Tutakuwa na somo shirikishi. Somo shirikishi, somo shirikishi. Wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 14. Alafu Mama Ana tufungulie Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8. Mwalimu Amani, some Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 2, tutasoma mpaka mahali fulani.
Nasoma. Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni.
Asante. Hema ya kukutania. Ruka kwa sababu ya muda, soma mstari wa 14. Ruka, soma mstari wa 14.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Asante mzee. Mama Ana tusomee Mwanzo 3:8. Mama Jaki fungua Waebrania 10 mstari wa 25, Mama Jaki. Hapo Mwalimu Amani fungua tena Mathayo 18 mstari wa 20. Mathayo 18:20. Mathayo 18:20. Alafu na Diana Mpogolo utasomea Matendo ya Mitume 4:32. 4:32 Matendo ya Mitume. Haya, mama Ana mpelekee maiki mama yake. Mama Ana mpelekee maiki, nika sauti yake huwa anazungumza. Haya, soma sauti tuisikie eh.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Mstari wa 8, nao unasema: Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani.
Wakati wa jua kupunga. Asante sana. Mama Jaki, Waebrania 10:25, alafu mwalimu Amani utafungua tena Mathayo 18:20, alafu na dada yangu Diana Mpogolo utasoma Matendo ya Mitume 4:32.
Na Waebrania 10:25, nitasoma kwa jina la Bwana.
Wala tusiache.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine.
Asante. Haya, turudi kwa Mwalimu Amani 18:20 Mathayo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika.
kwa jina langu, nami niko hapo katikati yao.
Asante. Tumalizie Diana dada yangu Mathayo, Matendo ya Mitume 4:32. Ngoja kusogezeka maiki.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho,
Walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
wala hapakuwa na mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Endelea, endelea.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi akiwa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba,
Waliviuza
waliviuza wakaileta thamani ya vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
miguuni. Asante Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya watoto wa kiume na kike. Bariki maneno yako ya uzima, sema pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba andika kichwa cha ujumbe kinasema faida ya kuwa na ibada na Wakristo wenzako. Faida ya kuwa na ibada pamoja na Wakristo wenzako. Faida za kuwa na ibada pamoja na Wakristo wenzako. Jamani, sawa? Kwenye msemo mwingine unaweza ukasema faida za ushirika wa kanisa kwa Wakristo, ile tunasema membership. Faida za kuwa na ibada na Wakristo wenzako.
Maandiko ambayo tumeyasoma tangu kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anaheshimu yale makutano. Mungu ni Mungu wa kila mahali. God is the God of all, anaitwa omnipresence, yupo kila mahali. Lakini Mungu anaheshimu mapatano ya watu wanapokubaliana kwamba tutakuwa na ibada, Mungu heshimu. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 inasema kwamba Mungu alikuwa akishuka kila wakati wa jua kupunga. Lakini pia kuna maandiko mengine yanasema hivi, Mungu mchana wakati wana Israeli wanasafiri kwenda Kanaani, mchana alikuwa akishuka kwenye wingu. Jamani, amina wapendwa. Alafu usiku kwenye nguzo ya moto. Lakini maandiko ya Mathayo ambayo tumesoma yanasema walipo wawili au watatu kwa jina langu, nami niko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliposoma Mambo ya Nyakati ambayo tumeanza nayo, unaona Suleiman mfalme anawakusanya watu hekaluni kwamba watu wawe na ibada, wawe na muda wa kusifu, wawe na muda wa kuabudu, wawe na muda wa toba, wawe na muda wa maombi, wawe na muda wa kumsikiliza Mungu anasema nini. Na Biblia inasema kwamba wana wa Asafu ambao walikuwa ni viongozi wa sifa wakaimba, wakasifu, wakaabudu. Mungu akashuka kwenye yale makutano, hata manabii wakashindwa kuhudumu wale makuhani, kwa sababu Mungu alishuka na uwepo wake. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo ibada ya kwanza nilipata muda wa kuweka makundi tofauti tofauti, na kila kundi nikatamani nitoe sababu kama 10 faida za kuwa na ibada na Wakristo wenzako. Unajua, kwenye ulimwengu huu usipokuwa makini, unaweza ukaishi wewe ni Mkristo lakini usione muhimu wa ibada. Unajua, hata nikwambie hivi, kuangalia ibada au mahubiri kwenye TV ile sio ibada. Kuangalia mahubiri kwenye TV, kwenye YouTube, kuangalia kwenye nini, hayo hilo sio ibada. Hiyo sio ibada. Na ndio maana dunia leo mwingine yuko lazima abaki chumbani kwake afuatilie TV, angalie ibada za maeneo mbalimbali na anatoa sadaka kwa, lakini kulingana na muktadha wa maandiko, Mungu anataka na Mungu anaheshimu watu wanapokuwa na mkusanyiko wakawa na ibada kama hivi fresh, wakaabudu, wakasifu, wakamtukuza Mungu. Sema amina kama unanielewa. Labda kama kuna sababu maalum, mfano kuna kipindi imetokea corona 2020, 2021 kwenye mataifa mbalimbali ikawekwa lockdown, watu waweze kukusanyika mahali pamoja. Kipindi kama hicho sasa, mtu anaweza kuwa na ibada kulingana viongozi wamekupa utaratibu gani, kama ni ibada za online, kama ni ibada za kupeana nyaraka maalum, lakini ibada kama ibada ni vizuri watu wa Mungu wakusanyike pamoja, wafundishane, wahubiriane, wapate muda wa toba, wapate muda wa ibada, wapate muda wa kuonyana, muda wa kutiana moyo, wanapoendelea kumngoja Yesu Kristo anapokaribia kurudi. Semeni amina wapendwa. Amina jamani, amina. Unajua ni vizuri Mkristo ukaelewa lengo la ibada huwa ni nini, lengo la kufanya ibada huwa ni nini. Mkristo asipoelewa lengo la ibada, ndio maana mwingine anataabika. Asipopata sadaka anasema siendi kanisani sababu sina sadaka. Ni kwa sababu hajui lengo la ibada. Na mwingine akipata kasababu kadogo tu anakatumia aendi ibadani. Lakini vizuri kama Mkristo, kama mwamini, mtu uliokoka, ujue lengo la ibada ni nini. Kwani tunafanya ibada? Muulize mwenzako, kwa nini tunafanya ibada? Alafu mjibu sasa mwenzako, mjibu wewe unavyojua, kwa nini tunafanya ibada? Sasa mjibu mwenzako, kwa nini tunafanya ibada? Mungu alituumbia moyo wa ibada. Haleluya jamani. Bwana ametuumbia moyo wa nini? Moyo wa ibada. Mungu ametuwekea ile hali ndani yetu. Tuna hali ya ibada. Tumeumbwa tumwabudu Bwana. Soma Yohana sura ya 4 23 na 24. Yohana 4:23 na 24. Yoyote aliyeshapo atusomee. Yohana 4:23 na 24.
Aliyeshapo asomee John, kitabu cha Yohana sura ya 4 23 hadi 24. Haya, mpe mama Ana ameshasimama. Asante. Asante.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Asante sana. Ndio, malizia, malizia.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa kuabudu.
Mungu ametuwekea hali ya ibada, na Mungu ni roho, na sisi ni wanadamu. Mungu anahitaji tumfanyie ibada. Mungu anatakiwa atukuzwe, Mungu anatakiwa asifiwe, Mungu anatakiwa aabudiwe, kwa sababu ni Mungu ambaye ameumba na hajawahi kuumbwa na hata kaa uumbwe, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Semeni amina. Sasa ziko faida mbalimbali za watu wa Mungu kuwa memba au kuwa na ibada kwa pamoja. Ziko faida nyingi sana. Jamani, amina. Jamani, amina. Faida ya kwanza ya kuwa na ibada kwa uli pamoja, tunasema inaleta ushirika. Inaleta nini jamani? Inaleta ushirika, ushirika wa waamini. Sisi kwa sisi tunakuwa kitu kimoja. Huyu anaimbisha, huyu anaabudisha, huyu anaimba kwaya, huyu anaomba, na mnapata muda wa ushirika. Jamani, haleluya, amina. Yapo malengo kwa ajili ya ibada. Tunamwabudu Mungu na tunamsifu nani? Tunamwabudu Mungu na tumsifu Mungu. Ndio maana tunaweza kuimba nyimbo, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili ewe. Sasa lengo la ibada lipo pale tumsifu Mungu na tumwabudu Mungu. Na kusifu kuzuri na kuabudu kuzuri, lazima uachilie hisia zako, mawazo yako, akili yako, hata kama una changamoto, hata kama una vikwazo, hata kama unaumwa, hata kama una pesa, hata kama hujanywa chai, unapokuja ibadani, jiachilie kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya kuabudu. Mungu anashuka. Jamani, haleluya. Kitabu cha Zaburi 150 anasema kila mwenye pumzi na msifu nani? Kila mada unayo pumzi lazima tumsifu Bwana. Na kitabu cha Isaya anasema kusifu kama kusifu, wanamsifu walio hai, sio waliokufa. Ndio maana wewe ni mzima, wewe unaye pumzi, hata kama una pesa, hata kama una nguo nzuri, hata kama una chakula kizuri, lakini maada unaye pumzi, sharti tumsifu na kumwabudu yeye. Lakini pia lengo lingine la ibada ni kuwasiliana na Mungu. Tuna muda wa kuwasiliana na nani jamani? Na Mungu. Lazima tuwe na muda wa kuwasiliana na Mungu. Ndio maana tunakuja kanisani. Ndugu zangu wengi nyie wapendwa katika Bwana, wiki nzima mko bize na utafutaji, mara mashambani, mara kwenye mifugo, mara kwenye kazi, mara kwenye biashara. Tunapokuja kanisani inatupa fursa ya kuongea na Bwana. Jamani, haleluya. Inakuwa nafasi ya kuwasiliana nani? Na Mungu. Yale mawazo yetu, shida zetu, tunampelekea huyu Mungu. Mungu anayesikia, Mungu anayejibu, Mungu ambaye anaongea na wanadamu. Na jambo lingine tunapofanya ibada ni kukutana na Mungu. Unakutana na Mungu. Na ndio maana nikushauri kitu, Church, tunatengeneza kitu kipya, ni mahali pa kukutana na Mungu, lakini pia ni mahali pa Mungu kukutana na sisi. Yaani sisi tunakutana na Mungu, lakini Mungu anakutana na, ni kama kituo. Mnakubaliana tunakutana kanisani, na Mungu anasema okay, mko tayari kukutana na mimi? Anakuja kukutana na nyie, na nyie mnakutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa faida kadha wa kadha za kufanya ibada kwa pamoja, tunasema tunapata urafiki, friendship. Tunapata urafiki, yaani tunapata marafiki kanisani. Ukishajua kwamba ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kusifu, ni sehemu ya kuabudu, lakini sisi kwa sisi tunapata marafiki. Sema amina wapendwa. Tunapata nani? Marafiki. Kuna watu ambao kama ukuokoka na kama ukuja kanisani usingefahamiana, lakini mnafahamiana kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kituo cha kukutanisha marafiki. Ibada ya kwanza nikawaambia pia ni kituo cha kukutanisha. Usiingie na kutoka. Unaweza kukaa kanisani kama mgeni. Ukikaa kanisani kama mgeni, kuna fursa unazikosa. Semeni amina wapendwa. Jamani, sawa si sawa? Jamani, haleluya. Faida nyingine, tunapata usalama, assurance. Tunapata usalama au hakika. Yaani unapata mahali ambapo wapendwa wenzako watakutia moyo kwenye changamoto. Wapendwa wenzako watakupongeza kwenye raha yako. Wapendwa wenzako watakushauri wakati una changamoto. Ni mahali ambapo unapata usalama fulani na unapata kinga kama muumini. Jamani, sawa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kanisa unapata ndugu. Unapata ndugu. Yesu akasema ndugu zangu ni wale waliaminio jina la Bwana, ambao ni wewe na mimi, bila kujali kabila gani, rangi gani, elimu yao, biashara yao, fedha zao, ni mtu wa wapi, tunakuwa ni mandugu. Jamani, sawa? Tunakuwa ni nani? Ni ndugu katika Bwana. Ndio maana yale maandiko yote ambayo tumesoma, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 kinathibitika. Hawa watu wote walikaa kama ndugu, walikaa kama shirika, wakatiana, na aliyekuwa na uhitaji alikuwa na aliyekuwa nacho, na aliyekuwa nacho alibeba mwenye uhitaji. Kwa hiyo mwisho wa yote wote wakafaidiana. Sisi kama kanisa tunapojua umuhimu wa kusali kwa pamoja, inatengenezea undugu. Semeni amina. Semeni amina. Lakini jambo lingine, tunapata kitu kinaitwa, tunakuwa jamii moja. Tunakuwa jamii moja. We get a sense of community. Tunakuwa na ni jamii moja. Yaani nafika hatua mna matangazo moja, mna taarifa moja, mna hali moja. Kama ni harusi, kama ni ya send off, kama ni ya msiba, kama aliyejifungua, mnakuwa ni jamii moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame jirani yako uliyekaa naye. Unamfahamu? Unamfahamu? Kazi yake unaijua? Nyumbani kwao unapajua? No. Ibada ya kwanza nimwambia hivi, washirika wengi wanaosali Jumapili tu, wanaosali Jumapili tu, wanaosali Jumapili tu, wana uwezekano mkubwa wa kutofahamiana na wenzao. Umeelewa jamani? Yaani washirika wanaosali Jumapili tu wana uwezekano mkubwa wasifahamiane na wenzao. Na pia tuna waumini wengi, mzee wa kanisa hamjui, shemasi hamjui, kiongozi wa eneo hamjui, kiongozi wa idara hamjui, hata mchungaji hamjui, lakini muumini. Hilo ni balaa. Mimi nataka nikwambie kitu, hicho ni balaa. Unajua ukiwa muumini, mzee hakujui, shemasi hakujui, kiongozi wa Hakujui, unajijua mwenyewe na Mungu wako, hiyo sio salama. Usalama wa kiroho ni sisi kufahamiana na kujuana katika jina la Yesu. Semeni amina wapendwa. Na ndio maana hata kanisa tumeligawa kwenye zoni. Wakati mimi mnatusingizia kule, mtu anatenda dhambi mtaani, nitamsingizia mchungaji. Kwa sababu gani? Yaani makosa ya kila muumini anatushwa mchungaji, mazuri ya kila muumini anatushwa nani? Mchungaji. Hata mke wa mtu akiwa jeuri nyumbani atamtukana mchungaji, kana kwamba ndiye aliyemfundisha jeuri huyo mama. Jamani, kweli si kweli? Mwingine akipigwa na mume nyumbani atamsema mchungaji kana kwamba ndiye aliyemfundisha apige. Lakini waumini wengine hatuwajui. Sasa kitu kizuri kwa Mkristo mzuri ni vizuri fahamiana na waumini wenzako. Jua mzee wako wa kanisa, jua shemasi wako, jua kiongozi wa eneo, juana na vijana wenzako, juana na mabinti wenzako, wajue wamama walio kanisani, wajue wababa walio kanisani. Usikae peke yako. Alitembea na wenzake, utafuta matakwa yake mwenyewe. Wengine mnakaa kwenye mtaa mmoja na ni waumini wa kanisa moja, lakini hamfahamiani. Kusali kanisa moja na ukajua faida zake. Kwanza kuna kitu kingine, ongezea faida nyingine kwamba ni kupata fursa, kupata fursa zilizopo. Kuwa muumini ni fursa. Unaweza kushangaa mtu anatafuta binti wa kazi, wewe hakujui, lakini kupitia ushirika wa waumini wenzako ukapata kazi ya ndani. Punga mkono kama unanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupata fursa. Fursa ambazo tunazipata ziko nyingi mno. Kuna watu wengine hapa mna karama ya uimbaji, mna karama ya ualimu, mna karama ya uinjilisti, wewe mna huduma za kichungaji, wengine mna karama za maombi na maombezi, lakini kwa sababu ulivyojiweka uko busy, tunashindwa kuelewa huduma ulionayo. Wakati wa Korinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza anazungumza kwamba sisi kama viungo tunatumia roho mmoja, lakini katika utendaji tofauti. Lakini tutajuaje wewe ni mwalimu? Tutajuaje wewe ni mwinjilisti? Tutajuaje wewe ni mchungaji? Tutajuaje wewe ni mwana maombi? Lazima wewe utumie ile fursa na nafasi ulionayo. Mfano, kuhudhuria kwenye somo, ukipangwa kuimba, imbisha. Ukipangwa kuhubiri, hubiri. Na wakita watu kuombea kwenye zoni, na wewe ukawafanyia maombi. Kwa namna hiyo itaifunua huduma na karama na kipawa kile ulichonacho kwa ajili ya ufalme wa nani? Kanisa zuri lazima lizae hatua kwa hatua. Jamani, haleluya. Haliwezi kuwa na mchungaji yule yule, wazee wa kanisa, linatakiwa linazaa mara kwa mara. Litazaa wachungaji, litazaa wazee, litazaa mashemasi, litazaa na walimu, litazaa wainjilisti. Lakini utafanyaje? You use, lazima utumie fursa. Hiyo ndio faida ya ushirika tunapofanya kama waumini ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ni kwamba faida za kufanya ibada pamoja na waumini wenzako, tunasema kwamba inaleta accountability. Ina accountability kwa Kiswahili nini? Inaleta kuwajibika. Inaleta kuwajibika. Mkristo mzuri lazima awajibike. You must be accountable. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 anazungumzia sisi tu mawakili wa siri za Mungu. Unapojitambulisha kama muumini, unapojitambulisha na wenzako, inakusaidia wewe kuwajibika. Utawajibika kwa mchungaji.
Anachumbiwa au kijana anachumbia. Sisi tuna fomu zile za uchumba, zina maswali mengi, karibu peji ziko hizi kama sio nne. Lakini utagunduaje huyu mshirika ni muumini kweli kweli? Anajibu maswali bila tatizo, bila nini jamani? Lakini mwingine anabatisha batisha. Hata ukimuuliza zoni yako ni zoni gani, hajui zoni gani. Mzee wa zoni nani, hamjui. Shemasi wa zoni nani, hamjui. Kiongozi wa eneo nani, hamjui. Mara ya mwisho kutoa fungu la kumi lini, hajui. Hivi mtu kama hajui hata mara ya mwisho kutoa fungu la kumi, utasema ni muumini mzuri kweli huyo? Mara ya mwisho kuhudhuria ibada ya zoni hajui. Alafu anataka aoe, aolewe. Unamjaziaje mtu kama yule? Akienda kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa hamjui. Mwisho wa yote, akiamua mzee wa kanisa kuwa mkweli na shemasi, wanaiacha wazi, wanasema utajijua mwenyewe mchungaji na watu wako. Ikifika kwenye meza yako mchungaji anaangalia, nawe muumini mwingine, wewe mwenyewe humjui vizuri. Na ukiangalia atakuolewa, ukiangalia atakuoa, lakini sifa hana za Ukristo. Unga mkono kama unanielewa. Unajua nyie washirika nyie, kuna mtu unaweza kumuona kanisani lakini usimjue, sisi tunamjua kama ni mshirika wa kweli au sio mshirika wa, au mwingine tunamjua kabisa huyu amekuja kanisani anatafuta mwanamke tu, amtaki Yesu, anamtaka nani? Tunawajua sisi wote. Sasa akikuta wewe ni macho juu juu, unanyanyuka tu kama kipanga. Akishakubeba hadi kanisani, hadi cha wokovu, unashangaa ni mke mwenza, mke wa tatu, mke wa nne, amekuzalisha, amekubwaga. Lakini ukikuta wapi? Kanisani. Yeye hajulikani, wewe hujulikani. Kwa wapendwa katika Bwana na kushauri katika jina la Yesu, ni vizuri kama Mkristo mzuri mwenda mbinguni, ni vizuri ujulikane, yaani na sisi wenyewe tuwe na ujasiri wa kutoa hesabu juu yako. Muumini mwingine anapata changamoto mpaka analazwa hospitali, mpaka anatoka hospitali ndio unapata habari fulani alikuwa anaumwa. Sio kitu kizuri. Unakuwa counter, unawajibika. Mkristo mzuri anawajibika, anakuwa na nidhamu, anakuwa na utii, anakuwa na toba, yuko tayari kukosolewa, yuko tayari kusemwa, yuko tayari kusifiwa. Jamani, haleluya! Anasifiwa kwa mazuri, anakosolewa kwa mabaya. Na hiyo waumini, ukitaka uwe salama, kubali usemwe mabaya na ukubali usifiwe mazuri, lakini kubali ufahamike ndani ya kanisa. Jamani, haleluya! Basi naomba niwasumbue kitu fulani kwa dakika chache, lakini ibada ya pili sitatumia kama ibada ya kwanza kwa sababu ya muda. Ibada ya kwanza, mahubiri haya watu walihubiri wenyewe ibada ya kwanza, lakini ibada ya pili nitafanya utambulisho fulani kama wa kuwasaidia tu basi. Tuna Wakristo wengi wasiohudhuria zone. Tuna Wakristo wengi wasiofahamika. Tuna Wakristo wengi wasiojua wazee wao wa kanisa. Tuna Wakristo wengi ambao wapo tu kama wapitaji. Kama nini? Kama wapitaji. Na tulisema hapo makundi mbalimbali. Wapo Wakristo ambao ni waamini wapya, yaani wao wana hamu ya neno, shauku, wanajifunza, yaani wale wanaitwa new believers, wana hamu, wana shauku ya kujifunza. Kama anavyosema kwa Petro kule, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya chini yasiyogoshua, wana hamu, wanajifunza. Jumatano yupo, Ijumaa yupo, Jumatatu kwenye vijana yupo, kwa mama yupo, Alhamisi kwenye kwaya yupo, sasa mfungo yupo, mkesha yupo. Lakini kundi la pili ni wale wafuasi, wafuasi, wafuasi.
Wanalipa gharama ya Yesu Kristo kwenye maombi, kwenye mifungo. Hao ndio aidha mvua inyeshe au isinyeshe, aidha kuna baridi au kuna jua, uwakosi. Hata apitie mapito, anasimama na Yesu, twende mpaka kieleweke. Semeni amina jamani. Lakini kundi lingine ni wale ambao tunasema ni kama wakimbizi, ni kama wakimbizi, refugees, ni wakimbizi. Ana kanisa maalum, atulii mahali pamoja. Leo yuko hapa, mara kwingine wapo, mara utamsikia kwa Mwaiposa, mara kwa Mwingira, mara kwa nani, wanatembea mpaka na mafuta, afu ni wameokoka. Jamani, wapo wapo. Sasa kwa muumini kumchunga huyo, huyo kumchunga, huyo kumchunga. Mtazame mwenzako, yaani unaongea hivi, anajichuna kidogo kwenye pochi. Mwingine anajifanya kuja ibada ya kwanza kwa unyenyekevu, akianza ibada ya kwanza chap kwenye maombezi na kuvunjiwa laana. Kila kanisa watu refugee, yaani wakimbizi, ana kanisa maalum. Watu kama huyu wasumbufu hata kanisani, hata kiimani huwa wakui. Atakuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa sasa hakuwagi kiroho, kwa sababu yeye ni kama maembe ya kitopeni ya kupepea pepea. Unanielewa mnielewa? Yaani Mkristo kama huyu ni mbaya sana, kwa sababu huwa wakuwaki. Kwanza wana manunguniko, wana majungu, wachochezi, wakosoaji, waonaji wa mabaya, hawakuwaki kiroho. Hawakuwaki nini? Hawataki kujiombea, hawataki kujisimamia. Wao wapo tu kuangalia matatizo. Mara mseme mchungaji, mara aseme mzee, mara aseme mama mchungaji, mara aseme shemasi, mara mseme jirani. Yaani akija kanisani ni makosa. Wakati hakuna taifa lililo salama, lakini muumini ile wa kwanza na wa pili anajua kila nyumba ina changamoto. Hapa ni nyumbani kwangu, lazima nisimame, lazima niombe, lazima niabudu. Na hii kundi niliyokuambia siku nyingine, kundi la nne, watafuta umaarufu. Watafuta nini? Umaarufu. Umaarufu. Ikitokea leo kuna huduma moja imefumuka, akaisikia inayumba, ameshahamia kule. Yaani kila penye wimbi, wimbi likikaa vizuri hapa unamuona, wimbi likishuka anaenda kwenye wimbi. Yaani wanatafutaga nini? Umaarufu. Alafu kundi lingine linaitwa watafuta fursa. Yaani watafuta fursa ni watu wa namna gani? Yupo kanisani ili apate uzee, yupo kanisani apate ushemasi, yupo kanisani aolewe, yupo kanisani aoe. Yaani yupo kwa timing. Mtazame mwenzako. Na watu kama hao hawakati kanisani sana. Kama alimpigia mahesabu dada akamkosa, anama kanisa. Anama nini? Sasa alimtafuta mdada, na mwingine huyo anaweza akamwokokea mdada, akamwokokea mkaka, akajifanya mtakatifu, anaona sauti kama malaika, kumbe yuko kwenye timing. Akija kanisani anatembea kama malaika, anaongea kama mtakatifu sana. Ndio. Hao watafuta fursa, watafuta nini? Akitembea sana mtajua machepele, anaongea kwa makini, kwa madaa, kwa mapozi. Akija ibadani muda wa kuabudu, aifanye kwa rohoni kuwazidi wote. Huku ananyanyua jicho moja, anachora hivi, anawachora tu. Sasa hamjui maskini ya Mungu, mtafuta fursa, mtafuta nini? Akipata alichokitaka, akikosa alichokitaka, amemuona. Mwambie mwenzako uko pande gani mpaka hapo? Lakini nyie mimi ninavyoona nyie, mimi ninavyoona nyie, wengi Kwenye makundi mazuri.
Lakini wengi nawakubali, wote nawakubali. Haleluya!
Mtazame mwenzako. Ukiona naangalia chini mstukie. Mtazame mwenzako. Faida za kuwa na ibada na Wakristo wenzako au faida za ushirika. Lazima ufike hatua Mkristo mzuri ukubali kuwa memba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Kanisani hapa tuna zoni 5 kama sio 6. Jerusalem A, Jerusalem B, Kanani A, Kanani B, Gilgal iko hapo, Bethlehem A, Bethlehem B. Tunataka tuanze na zoni ya mbali. Watu wengi hapa kanisani hamfahamiani. Watu wengi hapa kanisani hamfahamiani. Watu wengi hamfanyi nini? Hamfahamiani. Watu wengi hapa kanisani hamfahamiani. Lakini kwa sababu ya muda, naomba nisiwasimamishe kama ibada ya kwanza, tusikae kimakundi. Nimalizie mambo mawili, tusimame tuombe. Jamani, haleluya. Faida nyingine ya kuwa na ibada na Wakristo wenzako tunasema ni kutumikiana au kusaidiana sisi kwa sisi. Kusaidiana sisi kwa sisi, kutumikiana. Aliye na nguvu anambegua asiye na nguvu, na asiye na nguvu anabebwa na mwenye nguvu. Tunasaidiana, tunatumikiana, tunainuana. Faida nyingine ni kuombeana. Kuombeana. Jamani, haleluya. Mnapokuwa waumini mkafahamiana, mkajuana, mnaweza kuombeana, kwa sababu kila mtu anajua mapito ya mwenzake. Inakuwa sio nafasi ya kuchekana, sio nafasi ya kuumizana, ni nafasi iko pale kwa ajili ya kuombeana. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 anasema tuombeane sisi kwa sisi. Mwenzako anapitia mapito ya ugonjwa au anauguza au changamoto ya uchumi au ya kimaisha, mnapata muda wa kuombeana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kutiana moyo. To encourage each other, kutiana moyo sisi kwa sisi. Maisha yamejaa kuumizana. Tunapokuwa washirika, tunapofahamiana, tukawa kama kitu kimoja, tunatiana moyo. Jamani, haleluya. Tunabebeana mizigo, tunafarijiana, tunainuana. Zaidi ya yote, mwenzenu akipata msiba, mnabeba pamoja msiba. Mwenzenu akipata baraka ya mtoto, mnafurahi pamoja. Biblia inasema tufurahi na wanaofurahi, tulie na wanao. Kwa hiyo inakuwa ni mahali pazuri pa kujengana. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Mshike mwenzako mkono wawili wawili, shikana mkono wawili wawili. Ningefurahi wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, ningefurahi zaidi. Ningefurahi zaidi wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, ningefurahi zaidi. Naomba ukamwombee, huyo ni binadamu, huyo ana mahitaji, huyo ana haja mbalimbali kama Mkristo na anahitaji Mungu amtokee. Wengine wanahitaji ada za watoto wao, wengine wanahitaji uelewa mkubwa kwa mtoto shuleni, wengine kodi za nyumba, wengine viwanja, wengine amani kwenye ndoa, wengine uponyaji. Lakini pia kila mtu anapitia mapito aina mbalimbali. Biblia inasema kwamba jaribu alikuja bali na kawaida ya wanadamu, na katika kila jaribu nitafanya mlango wa kutokea. Naomba ukamnyanyue mwenzako. Kama umekaa na mama mwenzako, muombe baraka, mkumbatie, mtie moyo, mnyanyue. Mwingine inawezekana ni mgonjwa, sika mwingine anahitaji mbalimbali, mnyanyue mbele za Mfalme wa Falme. Wewe ni Bwana na Mwokozi na msaada wetu, Mfalme wa Falme. Baba, tunakupenda, tunakuabudu, tunakuadhimisha. Wewe ni mwanzo tena mwisho Bwana. Wewe ni kimbilio, wewe ni mtotevu, wewe ni mteteaji wetu Bwana. Baba, umetusaidia Bwana tangu mwezi wa kwanza, umetusaidia Bwana toka katikati ya mwezi wa tano. Baba, tunakupenda Baba, tunakuabudu Baba, tunakuadhimisha Baba, tunakuinua Bwana. Baba, heshima Baba, utukufu vyote ni vyako Bwana. Tuko mbele zako tena Baba, mchana wa leo, yupo mwanamke, yupo mwanaume, yupo vijana, yupo binti, yupo mtoto Bwana, hahitaji uzima, hahitaji furaha, hahitaji amani. Wengine kodi za nyumba, wengine mahitaji ya chakula, wengine mitaji, wengine biashara, wengine kwenye kazi, wengine afya njema. Baba wanyanyue, Baba wakumbuke, Baba watetee kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, nafunga roho za magonjwa, roho za mateso, roho za mashambulizi, roho za kukata tamaa kwa jina la Yesu, roho ya kuvunjana moyo, roho ya kukata tamaa, naikemea roho ya masengenyo, roho ya kusema mabaya, inaibomoa. Baba ponya, Baba simama, Baba thibitika, Baba dhihirishe wafanya kazi, wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wanafunzi, wanandoa, vijana wa kiume, mabinti wetu, watoto wetu, kila mmoja mmoja, Baba mkumbuke, Baba mtetee, Baba msaidie, Baba mnyanyue, Baba mtetee kwa jina la Yesu. Bwana ni mwema, Bwana mwema, Baba mwaminifu, Baba msaada, Baba ponya, Baba ganga, Baba inua, Baba simama katika jina la Yesu. Mfalme wa Falme, unastahili Mfalme wa Falme, katika jina la Yesu tunalibariki Bwana jina lako Bwana. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza Mfalme wa Falme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Bwana Mwokozi na Mungu msaada na Mungu uliye mwanzo tena mwisho Bwana. Baba, hatuna Mungu kama wewe, hatuna msaada kama wewe Bwana. Baba, uinuliwe na utukuzwe na ushukuriwe, kwa sababu Baba u mwema na mwaminifu, Baba u msaada, Baba u kimbilio, Baba u mtoshelevu Bwana. Baba, tunakupenda Baba, tunakuadhimisha sababu Baba u mwema na mwaminifu Mfalme wa Falme. Katika jina la Yesu, wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Nyosha mikono yako miwili juu, moja weka kifuani, moja weka juu. Sema, ee Mungu wangu, ninakupenda. Asante kwa sababu ya wokovu wako. Ee Mungu wangu, uliyekufa ukaenda kaburini, ukamnyang'anya enzi, mamlaka zote shetani. Ee Mungu uliyesema pale msalabani ya kwamba imekwisha, asante kwa sababu ulichukua huzuni zangu, ulichukua mateso yangu, ulichukua aibu yangu. Naomba unisaidie, naomba unikumbuke. Haja ya moyo wangu Mungu unaijua. Kwa jina la Yesu, Bwana, nahitaji ulinzi wako wa rohoni na wa mwilini. Roho ya umasikini, roho ya ufukara, roho ya uvivu, roho ya kuzuia maendeleo katika maisha yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Iponye familia yangu na ulinde familia yangu, linda malengo yangu, linda mipango yangu kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa hazina nafasi kwenye maisha yangu, hazina nafasi kwenye maisha yangu. Roho za magonjwa, roho zote mbaya hazina nafasi kwenye maisha yangu. Ee Mungu wangu, unanijua vyema haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, dua yangu, dua yangu, maombi yangu na kilio changu nachokulilia usiku na mchana. Kama kuna mgonjwa wengine, funika macho, weka mkono panapoumwa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema Lakini Isaya 53 amesema kwa kupewa kwake sisi tumepona. Kuna wengine sio wewe unaumwa, inawezekana mwingine mke wako ndiye anaumwa, au mwingine mume wako ndiye anaumwa, au mwingine mama yako, baba yako, shangazi wako. Lakini mwingine umekuwa kama na tendency, kama ugonjwa wa kiukoo fulani hivi. Kama baba alikuwa anaumwa kichwa hapa, wewe unaumwa kile kile. Kama si mama alikuwa anaumwa tumbo hapa, si unaumwa vile vile. Mwingine si umekuwa na magonjwa ya urithi. Katika jina la Yesu Biblia inasema kwamba kwa kupewa kwake sisi tulipona. Lakini kitabu cha Galatia anasema hivi, alifanyika laana ili atukomboe na laana. Hata kama ni maambukizi au maapizo ya kifamilia, tunavikataa katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu wangu, ninakataa magonjwa yote, magonjwa yote yaliyoshindikana kwa matabibu, yaliyoshindikana kwa kumeza dawa. Ee Mungu uliyeniumba, unayejua viungo vyangu, Mungu uliye muumbaji, Mungu uliye mweza, naomba uniponye kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa unasikia, achia mwili wangu, achia ndugu zangu, achia familia yangu, achia uzao wangu, toka kwa jina la Yesu. Damu yako ya thamani, damu yako ya uwezo, Bwana ikaniponye, Bwana ikanifungue, Bwana ikanitakase. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Roho za ukoo, roho za familia ninazikataa kwa jina la Yesu. Hazina nafasi kwangu mwenyewe, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, hazina nafasi. Asante Bwana Yesu kwa sababu unanipenda katika jina la Yesu. Funika macho wengine. Nataka tuombe kwa ajili ya vijana wetu ambao hawajaoa na mabinti ambao hawajaolewa. Nyosha mkono juu ambao hujaolewa na ambao hujaoa. Wengine funikeni macho hatuwahusu. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, wewe ndio ulisema sio vyema mtu awe peke yake, nitafanyia msaidizi afananaye. Dunia leo kuna tafasiri nyingi mbaya juu ya ndoa, lakini wewe mwanzilishi wa ndoa uliweka ndoa ni kitu chema. Ndoa ni baraka, ndoa ni furaha, ndoa ni raha, ndoa ni amani. Tunaweka vijana wote wa kiume ambao hawajapata wenzi wa maisha, wape wenzi walio sahihi, ambao watakuwa na ndoa nzuri zenye furaha, zenye amani, zenye uzao. Wasaidie mabinti zetu, wape wenzi walio sahihi ambao watawapenda, watawajali na kuwatunza, na watawatesa wala kuwasumbua. Baba, nakushukuru sababu unatuwazia yaliyo mema. Baba, libariki kanisa lako kiujumla, wabariki watoto wetu wa kiume na kike, ponya watoto wanaumwa mara kwa mara, ponya wale wamama wajawazito katika jina la Yesu, watie nguvu wale wamama ambao ni wajawazito, kuanzia mimba changa mpaka iliyo kubwa. Wasaidie watoto matumboni, saidia wale wamama Bwana wapate nguvu, waweze kujifungua salama. Baba, nakubariki kwa sababu unalipenda kanisa lako, utalitunza, utalihifadhi, utalibariki. Tupe umoja kama kanisa, tupe mshikamano, tupe kupendana, tupe kuwazana mema, tupe kuhurumiana, tupe kusikitiana, kama kitabu cha Wafilipi sura ya pili inavyosema, ondoa ubaguzi, ondoa makundi, ondoa kuneneana na mabaya, bali Bwana kanisa lako kalifanya kulitunza. Bariki wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wanafunzi na kila mtoto mmoja mmoja, Bwana upate kwenda kumbariki. Baba, nakubariki sababu unaweza, unatosha. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu.